Kwa takribani misimu 7 sasa tangu ametoa ndani ya Premier League, Pep Guardiola ameonyesha ubora wake huku akiweka rekodi kadhaa. Mwaka 2016 Guardiola alianza kuinua Manchester City, kuibadilisha timu hiyo kwa kiasi kikubwa, akiupoteza ufalme wa Manchester United kwenye ramani ya soka la England, huku Liverpool kidogo akimtikisa kocha huyo. Man City kwa sasa imekuwa timu inayoogopwa kutokana na ubora wake, huku ikisheheni wachezaji wa daraja la juu wanaompa kiburi Guardiola. Ndani ya miaka 7, Man City chini ya Guardiola imetoa Premier League mara 5, ikiwa ni rekodi ya kipekee ambayo huko nyuma iliwahi kufanya hivyo Sir Alex Ferguson akiwa na Manchester United. Guardiola amefanya kazi kubwa ndani ya Man City, hata akiondoka leo hii hana deni, kwani hakuna ambacho hajashinda akiwa hapo. Mataji aliyoshinda kocha huyo ni Premier League, Ligi ya Mabingwa Ulaya, Kombe la FA, Carabao Cup na Ngao ya Jamii. Weekend iliyopita wakati Man City ikiwa ugenini dhidi ya Sheffield United, Guardiola alifikisha ushindi wa 200 ndani ya Premier League. Rekodi hiyo inamfanya kuwa kocha namba 1 kwa kufikisha ushindi wa 200 kwa haraka zaidi akiwa amesimamia mechi 269, wakati Guardiola akiwa namba 1. Sir Alex Ferguson anashika nafasi ya pili kwani alifikisha ushindi wa mechi 200 ndani ya ligi baada ya kusimamia mechi 322 akiwa na Manchester United. Jose Mourinho ambaye ndani ya Premier League alifanikiwa kuzifundisha Chelsea, Manchester United na Spurs alipata ushindi wa mechi 200 baada ya mechi 326. Arsene Wenger akiwa ndani ya Arsenal alifikisha ushindi wa mechi 200 ndani ya Premier League baada ya mechi 332. David Moyes anayeinua West Ham United amewahi kupita timu kadhaa ikiwemo Manchester United. Yeye alifikisha ushindi wa 200 kwenye ligi baada ya mechi 511.